Nyaya na nguzo zimechanja mbuga, hakuna hata vijiji kuwafuateni ninyi. Leo nimekuta umeme hapa, nimefarijika sana. Naomba tujipigie makofi. Na kwa mara ya kwanza kumpongeza mkandarasi mimi. Leo mkandarasi nampongeza kwa mara ya kwanza. Nimefarijika sana. Lakini nampongeza msimamizi wa miradi na mkandarasi. Mama, nimekuwa nikikupokea mara nyingi sana. Kwa leo sina maneno. Kwa hapa. Lakini huko mbele sisemi. Nikuta umevuruga na kugeuka mama. Ni mkandarasi Mtanzania, bado kuna vijiji hujapeleka na tumekupa mkataba. Mwisho ulisema mwenyewe vijiji vyote ulivyopewa kazi tarehe 31 mwezi huu. Nasubiri tarehe 31 ikifika hujapeleka na kugeuka. Huo ndio ukweli. Leo umefanya vizuri, lakini unataka upeleke umeme kwenye maeneo yako yote. Magufuli oye! Na hapa Chemkeni mmeanza hapa katikati, si ndio? Hapa naambiwa si ndio mashariki? Bado kuna kusini, bado kuna Uwele hamjapeleka. Na Manonga na kwenyewe pelekeni. Mpeleke ndani ya siku 14 vitongoji hivyo na vyenyewe vifikishiwe umeme. Pigeni makofi wananzengo. Siku 14 hapa umefanya vizuri, weka vibarua wengi tena watoe hapa Chemkeni. Ajiri vibarua wa Chemkeni hapa, wengine Uwele, wengine kusini, wengine Manonga, vitongoji vyote vijae umeme hapa Chemkeni. Umeanza vizuri, maliza vizuri hapa Chemkeni. Hapa nampongeza mkandarasi, amenikuna sana mkandarasi leo. Kuacha na ile shule ile ina miaka 13 haina umeme. Hapo ni jambo la kujisifia. Niwaombe wananzengo mjipongeze na ninyi. Lakini ndugu zangu niwaombe, nimesikitishwa na jambo dogo tu. Nimeamua kwenda kukagua ile transformer. Kwamba mbona ile transformer, nyumba jirani na transformer hazina umeme, wamekataliwa. Na mimi nilikuwa nataka nishushe rungu kwa wakandarasi na meneja wangu. Nikawaita wenye nyumba. Kwa mwenyewe wananzengo, hebu niambie, kwa nini nyumba yako hii karibu na transformer haina umeme? Wanasema bado anajipanga. Anataka kwanza ajenge kiwanda kwanza, duka kwanza, ndio alipe 27,000 bakosha. Neperagishi. Nikataka kumlipia hataki. Sasa hiyo mwananzengo mimi najiuliza jamani. Niwaombe wananchi, chonde chonde wananchi, chonde chonde, ingizeni umeme kwenye nyumba zenu. Uwezo wa 27,000 mnao. Wengine ni wakulima, kama mzee yule anafuga ng'ombe, ana vibanda amepangisha watu, anajenga kioski mbele, lakini 27,000 kuitoa hataki. Hapana. Ndio maana nimesema, nimemwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo nimekuja sawa, ipo siku nitakuja kishali nakagua nyumba hadi nyumba, kwa sababu mimi umeingia leo, leo nasamehe. Nitakapokuja baada ya miezi 6 nitakagua nyumba moja baada ya nyingine, na nimeahidi. Nilikuta unakaa paka, unakaa kinda ka mbwa, unakaa kifaranga ka kuku, tunapiga mnada, tunakulazimisha kuingizia umeme kwenye nyumba yako bila hiari yako. Ukatushitaki sasa, halafu tuone nani anashindwa. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anasafirisha maumeme mahela yote hapa kukuletea wewe hapa alafu usitumie umeme. Maana yake faida ya hizo hela hazipo. Nimewaeleza bilioni 36 mkoa huu na hapa Chemkeni mkiwemo zimeletwa kwenu na Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wakandarasi wangu TANESCO na REA, jipangeni kabisa kuanza taratibu za kuhamasisha wananchi moja kwa moja, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, taasisi kwa taasisi, waelezeni nini wanatakiwa kufanya kwenye umeme huu. Wote wananchi muingize umeme kwenye nyumba zenu. Itafika wakati haitakuwa hiari tena. Ombeni Mungu nifike mwezi wa 6, haitakuwa hiari. Nitarudi hapo Mheshimiwa DC, hapa hapa nitasimama nyumba kwa nyumba niangalia, wewe kwa nini huna? Wewe korokoroni. Kwa nini huna umeme? Wewe korokoroni. Alafu tuone sasa kama mtatushinda. Unaletewa hela mabilioni, halafu hutaki kuingiza umeme ni elfu 27 mfukoni unayo. Tunataka kulipia na penyewe hutaki. Halo.